Daktari akona?
Like, kwani yeye anafanya kazi yake aje?
Umeongea naye?
Mbona vitu zina turn kwangu?
Juu nashinda jana nimepata missed call kama 17 missed calls kwa simu. Ulikuwa wapi usiku saa 6?
Si nilikuwa nataka kuja kwako juu mambo zilianza kuniharibikia usiku. Acha nivumilie tu basi, nimtafutie mwambie kwanza anitoe, anisaidie niache kufura tumbo. Tumbo inajaa gas hata siwezi kula, naumia. Kichwa.
Mm.
Nasikia mwili inaisha nguvu.
Mm.
Tumbo tu hata si inakaa 20 minutes, kitu kama 20 minutes ama 30.
Mm. Mm.
Inaanza kuenda tu ikireduce, ikireduce, ikireduce na kuwa sawa.
Mm.
Nakaa tena kitu kama 5 hours inaanza tena.
Mm.
Inaanza kujaa kujaa.
Mm.
Tunakaa tena inaisha. Hello my good people. Ni Maggie hapa. Today I feel like ile nasemanga I'm tired. Actually I'm tired and still I just want to appreciate you for keeping support on me on my YouTube channel. Continue subscribing, continue sharing and commenting still. Though I'm not feeling well, niko na homa and a lot have been happening. That's why niko na almost like 2 days sija upload. A lot has been happening and I was not able to shoot, but today nimefeel tu juu sitajiwekea shida na ni mimi niko nayo. Better I speak out at least to see what we can do. Nilikuwa nimecommunicate na Moha because of the situation that is currently going on right now. But I think he's on his way coming. I think in the next 5 minutes he will be here. Yeah, so the problem I have here is since I met Dr. Daktari Ali, that is, he did what he did. My aunt wakafura miguu, my stepmom where she is still amefura miguu, she can't go anywhere. Bado amefungwa choo, but she called me yesterday. Finally she called me yesterday akiniambia anataka kutuona, of which I'm not able to go at her place, and still pia yeye juu anakataa tukienda na kamera, so I don't think I should go there because naweza taka sana mjue what's really going on, na juu yeye amekataa, I think first they should learn in the hard way. So nilimwambia for now I'm not able to come because I'm not feeling well, na juu analia sana juu auntie alimwambia I did something to them, so that's why hata kushughulika kutafuta mtu mwingine alinitafuta mi direct. Alijaribu pia kupigia mama kushika simu zake, and I think juu mimi vile walinifanyia, I think it's my high time now pia mi niwache kwanza wasikie vile sasa mimi nilikuwa nasikia. Sahi yes, mi naweza wasamehea, but nitawasamehea after what I needed nimepata. After nikiona my dad amepona, nikipatana na my mom life to life, wakiregesha all everything, the pesa zenye waliiba za babangu, kila kitu, mi nitawasikiza. Nitawasamehea after everything imerudishwa, after my aunt ameregesha certificate zangu, I'll be okay with it. But kama anything hawajanifanyia anything, hawajaniregeshea, hawajajua vile babangu atapona, I don't think daktari atalegeza kamba kidogo. Ataendelea tu kukaza mpaka wao wenyewe karibu
Aya, sikiza. Maggie, Maggie.
mpaka wajirealize.
Maggie, Maggie. Maggie, Maggie. Yeah.
Wow.
I can see uko live. Mambo ni live. Unaweza hivi? Uko fresh? Hakuna uko mrembo hapa hivi. Umefanya ni tumbo?
That's why nimekuita hapa.
Shida ni? Mbona uko solo hii design? Come on. Hebu? Kwani unabeba ball na siku mbili? Kwani siku hizi unabeba kioende Jo Maria? I'm sorry lakini yo. Okay, it's funny.
Mimi nataka uniambie.
Unatoa wapi mimba baby girl? Hebu come on.
Mwache na
Hebu kiasi. Ah, naona tu. Like umetoa wapi ball?
chana mimi.
Si niko nawe jana Maggie, what's up?
Nataka uniambie uliniconnect na nani?
Kwa nini?
Vitu hazijakuwa the same.
What's up? Kwani una feel aje? Nili connect na nani wapi?
Like daktari.
Do I give people, kwani siku hizi napea watu mimba the Holy Spirit?
Daktari.
Daktari akona?
Like kwani yeye anafanya kazi yake aje?
Umeongea naye?
Mbona vitu zina turn kwangu pekee?
Juu nashinda jana nimepata missed call kama 17 missed calls kwa simu. Ulikuwa wapi usiku saa 6?
Si nilikuwa nataka kuja kwako juu mambo zilianza kuniharibikia usiku. Like nakaa hivi nimelala, naanza kusikia tumbo imejaa gas inafura, inaisha. Inajaa tena gas after kitu kama 20 minutes tena inaisha.
Mbona unaficha hebu? Hebu nione tu. Si I see just wanna see.
Wachana na mimi.
Haina shida, sinaona.
Ah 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 ah.
Kiasi, acha kujifanya mtamu na wewe si hivyo. Come on.
Wewe niambie.
What's up, baby girl? Wallahi, tell me that you're not you're okay. Come on.
Wewe niambie tu ni connect na nani?
Tell me that you're okay. Hey. Daktari amekufanyia hivi? Mlikosania nini? Ama maybe kitu alikuambia, dawa alikuambia utumie hujatumia, inaitangwa aje? Umekosea, umefanya maelekezo mabaya. I will like call it jamani, jamani.
Mimi nilifanya vile aliniambia. Naoga nayo asubuhi na jioni. Sasa
Unaoga na asubuhi na jioni. Na tumbo umetoa wapi?
inajaa gas inaisha. Hata tukikaa hivi by the time hata kitu kama 20 minutes ikiisha itakuwa flat tena. Sasa hiyo ni nini? Hiyo ndio inaitwanga nini?
Ni unasikia nani kitu? Katoto.
Nasikia tu inajaa inafura tu inaisha. Inajaa inafura.
Si ni maajabu. Yo. Na shida ni what happened? Juu hawezi kufanya hivyo bure, Maggie. Come on. Daktari hawezi kufanya hivi bure. Nini ulifanya?
Hakuna kitu mimi nilifanya. Mwami hata sasa unaniona hivi kichwa inaniuma. Siwezi nyonyesha hata mtoto. Mtoto namshikilia huku juu nikimnyonyesha. Na unajua siwezi nyonyesha mtoto kama amelala. So niambie tu, usipige tu daktari akuje nijue shida nini.
Mbona kutoa kitu cheupe kiko hapo? Ulifanya nini macho?
Mimi hata sijalala acha kufanya macho. Mimi nasikia.
Hebu kiasi. GB hizi mambo zilihappen lini? Zilihappen leo dem lini? Hebu kiasi naachilia. Hebu. Macho medu. Macho ni ya red. Na ukaenda aje? I just wanna know.
Mimi nipigia daktari akaniambia kwanza nikupigie simu.
Kuna kitu umemfanyia, hawezi kufanyia, hawezi kuvurisha tumbo hivi bure.
Mimi hakuna kitu nimemfanyia.
Lazima, hebu toa leso. Tunataka kuona.
Sijavaa nguo acha. Hakuna kitu mami nimemfanyia.
We, this is so serious by the way. Let me just try to we.
Basi umpigie tu simu akuje tu anisaidie.
Hii ni serious sana. Hati?
Mpigie tu simu akuje anisaidie.
Si tuambie tu, si open up uniambie nini ili happen. Hawezi kufanyia hivi bure. Hii kuwa bure. Totally si bure.
Sasa naweza sema mwami nilifanya daktari.
Ama ni your aunt.
Mimi sijui.
Niambie shida ni nini? Either ulikosea kutumia madawa venye alikuambia utumie, kitu ya pili, ama maybe au kufanya malipo enough ya doctor. Lazima kuna hizo mambo mbili. Lazima kuna kitu moja hujafanya right. Nataka just put me clear what happened.
Si nilimwambia nitamtafutia hiyo balance yake ya 20K.
So hujamlipa na ulikuwa umemwambia utamlipa in 2 days time. That's the main issue. Basi ndo inakukula saa hii. Ulikuwa umebakisha balance ya pesa ngapi? Unaona mtu akichimba shimo anaingia yeye mwenyewe. Maggie, utaishi kulivya hadi mwaka ishe. Unanyonyesha, unafanya kila kitu. Hebu ona sasa hivi venye unakaa. Look at you. Ona.
Sasa mimi ningejua kama ingefanyika hivyo, acha kuniumiza. Mimi ningejua kama mimi nilijua tu nitamtafutia hata kama 2 days nilikuwa nafikiria nitakuwa nishapata. Sasa nivumilie tu basi nimtafutie, mwambie kwanza anitoe anisaidie niache kufura tumbo. Tumbo inajaa gas hata siwezi kula naumia.
Na ukiangana na mtu umfanyie malipo yake, si ungemlipia tu. Alikusaidia.
Sema
Alikusaidia ama kukusaidia? Amekukinga actually. Mbona mwambie utamtumia atoke place alitoka? Unajua alitoka wapi? Alitoka Kitui ndani. Kabati hadi hapa. Akakutibu. Si ungemwekea tu hiyo 20,000 ili mbona basi hutaki kumtumia vibaya? Hizi ndo saa hizi results, Maggie. Na nakwambianga every time just to be straightforward with anyone else. Look at you now. Look at the kind of life you are living right now. Look at everything. Time unaendelea kutengeneza sana, unaendelea kuharibu.
Tangu lini ushaisikia nimekosana na anyone? Hakuna. I do my part.
Mwambie
Ona venye sasa unakaa, ona venye unajihurumia. Unajua inaweza kuua. Do you know that? Unajua inaweza kuua hii.
mpigie simu mwambie kwanza basi nitamtumia, nitamtafutia vile nitamtumia.
Mbona wewe hujampigia simu mwambie utamtumia na unamwambia hali yako si hali?
Juu ni wewe uliniconnect na yeye. Wewe unaweza ongea na yeye akusikize nikimtafutia Moha. Mimi nasikia naumia.
Hii ilikuwa kitu ya kuelewana. At least wewe ungemwambia hizo siku tatu zikipita, enyewe sijapata. Tufanye aje? Tufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Badala uanze kujipatia stress, badala uanze kunipatia stress. Sasa ningekuwa nafanya kitu yangu constructive. Si ati kila siku niko na wewe hapa hivi, kila siku niko na wewe hapa hivi. Niko na lot to do. Maggie, I always have a lot to do. I swear to live in God. Mimi nataka kujipitisha maisha kama haya. Why? Ulikuwa umebakisha ngapi? We, ni kama this is the high time nichukue huyu dem nimweke kejani. Like I just feel the pain as a man. Like how comes manzo dem anapitia all this and I'm alive? It's so wrong. Unaona ukicheza na doctor mambo ina happen. Look at this girl manzi. Unaona vile unapitia sai. Sungelipa tu doc. Sungelipa tu daktari umalizane. Sasa alikufanyia kazi safi yenye ulikuwa unataka.
Sikuwa nazo zote Moha, hata wewe mwenyewe uliona nilimpea pesa ya nyumba. Ni watu walikuwa wamenisaidia kulipa nyumba ndo nilimpea. At least anisaidie.
So unataka tutoe wapi 20,000 sahi? Mimi sina 20,000 sahi. I can't even afford 20,000.
Basi
So unaniambia nimlipe, nimlipe, nimlipe nikiwa nimetoa wapi? Ni kama niko kwa mfuko yangu. I'm also struggling pia na bills zangu.
nitamtafutia.
So niko na some errands to run.
Ongea na yeye nitamtafutia. Ongea na yeye nitamtafutia.
Ah, Maggie, Maggie manze, Maggie manze.
Huwezi nielewa. Huwezi nielewa.
Mimi nakufeel, nakuelewa. Nishiko na demo alikuwa anapitia the same same inaitwa Bobo. So I understand you and I feel when you feel. But Maggie ni kujicompose tu na kuongea na doc. Akopi mtoi?
Umeshika hapa nje.
Sasa unamnyonyesha aje mtumbo ndio imefika huko kwa chakula ya watoto?
Huwezi elewa. Huwezi elewa.
Siwezi elewa. Juu saa juu nimeelewa, si ndio?
Pigia tu daktari tumwambie tu mimi nitamtafutia. Basi kama si yeye, uliza auntie kama pia yeye amejaribu kunifanyia kitu.
Like, okay.
Nijue shida iko wapi.
We, wadau. Yo. Hii ni tumbo na mtoto ndani. Imejaa hivi hewa. Like this so serious. Unajua nipigia simu nikatoka place nilikuwa naenda. Very very nini.
Mpigie tu ama pia
Hata nikimpigia hakuna kitu ita happen kama hajapata hiyo malipo yake. Juu sasa nitaanza kumuongelesha aje? Nitamwanzia wapi? Maggie, ukifanya nini na mtu, fanya tu venye amekuambia. Usitake mwanzo kusumbuana. Najua financial status zako. But hufai kuwa hivi. Oye, walai. This is so wrong, man.
wala no, ongea tu na yeye.
This is so wrong, man.
Nitamtafutia kabla leo ishe. Bora pesa.
Utamtolea wapi kabla leo iishe?
Nitafanya, sijui nitafanya nini, lakini tu mwambie tu anisaidie tu, mimi mwami naumia. Ndio najua vile nasikia moyo, please.
Na bado utamea miguu, baby. Walai. Utamea miguu. Maggie Maggie. Utatii.
So
Nakamkia hapo nyuma. Ukikosa ukishindwa kukunini na daktari. Like mimi nakwambia facts about life. Usicheze sana watu wa Kitui, unaweza kufanyia anything. Kama tu umewakosea. Vaa nguo nikuonyeshe tutaenda wapi. Vaa nguo. Dress up.
moyo nitatokaje watu wakiniona nikikaa
Sitakubeba.
hivi? Mimi nitatembeaje watu wakiniona nikikaa hivi? Unajua mimi nasikia wewe.
Sasa tutafanya aje wewe?
Hauna some friends? So you just call some of your friends. Waambie venye una feel. Mimi naweza top up na kitu kama 4000 au 5000.
Which friends?
But garamika hadi kiasi basi.
Mtoto wapi?
Eh, wanze unakapitia Maggie. Na venye hadi nilikuwa nataka hadi twende Kisauni Mombasa tukatafuta your parents.
Ambia daktari kwanza anifungue mimi.
Nilikuwa nataka hadi tukutafutie your parents until hadi nipate wamepata your parents and you are happy.
Usifanye.
Manze hadi mimi ningekuwa happy.
Naona watanipata.
Look at the kind of life you are. Unaona umepiga na hii chai umekunywa aje kama tumbo inatoshana hivi?
Shafi ndo alikuwa anakunywa.
Shavi. So unapikianga hapa? Eh? Sasa unaangalia hapa. Hmm? Sasa umefanya kuiandika kwa ukuta. Hebu utanichukulia katawe. Subaru. That's funny though. That's so funny. Like okay. Sawa. Sawa. Eh? Hapa maua ya Merry Christmas ni nini? Like hadi hakuna mtu ako na life fit kama wewe. Like unaisha life kama ya Ambarei. Mimi naona tu hivyo baby girl. Na mbona nakuita baby hivyo sana by the way? Ni kama tuko attached sana, si ndio? Hmm? Lakini huwezi datika na hiki kiguad. Like huwezi datika na hii boli ni kubwa hii. Hii ni kubwa na si ya ukweli. So tafuta daktari. You know what to do. For real, for real. Like yo, live to doctor. No other shortcut.
Sawa.
Talk with your friends, talk with two of your friends. Like you come together, ulipe doc, hii kitu itoke, itakusumbua. Inaweza kuambia inaweza kupeleka kaburini kama hujachunga. Si ungetutolea hata tuone. Mimi nataka tu kuona.
Sijavaa nguo.
Hebu.
Usiniinue nguo.
Lakini naifeel ndio.
Umeona, unajua unafanya jokes.
Si jokes like okay, unajua hizi mambo mimi nimezoea. Mimi nazionanga, si sionangi. So kwani nadhani nimedeal na watu wangapi? Nimedeal na a lot of people.
Acha tu niongee.
Na kama imekupata, okay, this ijaipata best yangu ama mtu ako around me, my friend. Like imekupata na surprise.
I think ni ambia daktari tu aongee tu na mawazimu zake, I swear. Ongee tu na mizimu zake.
Apart from hii ball kuna kitu kingine unasikia?
Kichwa. Nasikia mwili inaisha nguvu. Tumbo tu hata si inakaa 20 minutes, kitu kama 20 minutes ama 30. Inaanza kuenda tu kireduce, kireduce, kireduce na kuwa sawa. Nakaa tena kitu kama 5 hours inaanza tena. Inaanza kujaa kujaa. Tunakaa tena inaisha. Sasa hiyo ndio inaitangwa nini?
What? Ni sawa. Ukipata hiyo do, ukipata kitu kama 15,000 ama 14, nitafute, nitakuongezea the balance. Kama nisema ni kwa 20,000, si ni sawa? Tafadhali na utibiwe. Utibiwe baby girl.
So mtu akikosa kufanya malipo yake, unataka kuniambia daktari anafurisha mtu tumbo? Yeye ndo anatufurisha, ndio Yesu yeye ndo amenifurisha tumbo.
Si ndio hii? Si nimekuambia, nimekuuliza ulifanyia nini doctor? Hivyo tu. Because nimeongea na doctor jana. So nitampigia simu akuje hadi hapa na kutibu. But sasa hizi muita bure. Lazima kama with something. Si ni sawa? Take heart and be strong. Hizi ni mambo za dunia. Ni wewe ulijitafutia na ni wewe ulijitakia. At least hadi ungenipigia uniambie yenyewe sijapata ile dosi kulipa.
Mi nilikuwa nafanya hivyo, mi nisaidike, nisaidie familia yangu.
Nitakutafutia farm. Si nilikwambia nitakutafutia familia. I must. Nitakutafutia wako wapi. Nitawatoa hizo kwa hizo mashimo wako. Say that's my job. That's what I do.
Sawa.
We? Huyu ako ali mbaya, ali mahututi. Yes, I'm not just trying to make joke, but it's always funny. Wache mtu hana ball leo na kesho upate ako na mimba. Like okay. Yeah. So hii ni Maggie Online TV, si ndio? Ama ni Mwa Classic TV?
Hii ni maajabu naweza taka kuwekelea tu kwa Classic TV, my fans on like this. Okay, that's a miracle. Yeah, so thank you for always watching Maggie Online TV. Na if you are there na you are a fan of Maggie Online TV, tafadhali na unaweza feel sijacheka tu kwa ubaya. I was trying to make a fun about the livity the girl is living. I know in 1 month ama 2 months mi nitamchukua, nitampatia life anataka, nitamtafutia wazazi. Umenielewa? Yeah, I'm not just doing it juu nimtese ama nifanye nini. Alipatana na daktari na wakaongea, wakahadithiana, wafanye aje, ampe 39,999 na hakutimiza hiyo ahadi, na unaona pale amelala kwa sahi, sio vizuri. Umenielewa? Ukijaribu kusaidiwa na mtu, basi mfanyie kitu tu anataka, mmalizane na maisha iende vizuri venye inafaa, si ndio? Maggie alijaribu kujifanya mjanja, ona pale amelala saa hii. Hajashoot jana, hajakuwa fiti jana. Nimemwona usiku actually, Jibidi amenitumia video, alikuwa huko kwa mabarabara akipiga malapu. Na ikanibo kidogo, si ndio? Wacha watu wakiongea waongee. Kama si hivyo, wewe ni muombaji sana, si ndio? Omba sana, tafadhali. Hizi vitu zikupeleke mahali pabaya, si ndio? Na Mwenyezi Mungu atakuwa na wewe. Yeah, so una watch More Classic TV. Nilikuwa hapa hivi just to support this lady. Actually nimekimbia all the way from job, place nilikuwa job until hapa hivi nijue what's happening ama nini inasumbua Maggie Maggie. Yeah, na nimekuja nikajionea wa yenyewe siku rahisi. Yeah, so ninataka tu chance, imagine ile ukweli day to them because I know we can go somewhere far away. But aliniambia tu ni hold on. When the right time comes, we will be together. Now I'm just waiting for that day. So acha nipigie doctor, tukiendelea kutafuta hizo mihela zilibaki, akiendelea kuzitafuta pia, akuje amtibu. So thank you for always being a part of Maggie Online TV and Maggie fan, si ndio? Yeah, you are all friends. I know you love her, she loves you too. Yeah, so keep on subscribing, sharing and commenting to her videos, si ndio? Yeah, so nasikianga akisema every day, fikeni 10,000, mwangalia atafanya kitu kitengetoshana aje. I'm also waiting for that day. I'm also waiting for that subscriber, si ndio? Yeah, so tell a friend to tell a friend that there is a new YouTuber in town at Maggie Maggie Online TV, and she is doing the right and reality content in 254, that is in Kenya. Thank you and bye bye for now. Yeah, just comment niambie leo manzi uko maeneo gani ya Kenya, na if you feel like supporting, just for support that girl. Kuna namba iko hapo chini, si ndio? Na usiikemee daktari, nadhani alifanya kazi yake venye inafaa. So thank you and bye bye for now.